Kabisa. Kwanza anashangaa mpaka saizi kwa nini sauti haijanikauka. Mambo mazuri sana leo.
Sawa, ulitegemea hichi kilichofanyika leo?
Yeah, nilikitegemea na Simba imedeliver. Imedeliver, imefanya vizuri kweli. Hata kama mganga amechoka lakini jini ametoka. Kwa hivyo imefanya vizuri. Nilikuwa nategemea kwa jinsi tempo ya kipindi cha kwanza ilivyokuwa, nilikuwa naamini kwamba ingeweza kushinda ndani ya dakika 90, lakini kama anavyosema Sir Alex Ferguson, football bloody hell, ikawa imeshindikana kupata ushindi, na mnajua kwa penalty watu wakiamka vibaya tu lolote linaweza kutokea, lakini nashukuru timu imepata ushindi, nchi imepata ushindi, na sasa hivi hii tumevuka, timu inakwenda nusu fainali ya Confederation Cup, ya CAF.
Mheshimiwa, kama isingekuwa hali ya hewa ya mvua kwenye uwanja, Simba unaona Simba ingepata ushindi wa zaidi ya magoli 2.
So nafikiri kuna mtu angekula tano leo. Mvua ilituharibia, sijui kaileta nani.
Simba inaenda nusu fainali, Simba nusu fainali inaenda kucheza na Zamalek.
Sikusikii.
Nadhani kwa ambapo wamecheza
Sikusikii.
Simba inaenda kucheza na Zamalek nusu fainali. Pengine kwa wewe jicho lako walau kidogo tu kwamba Zamalek ukubwa wake, Simba kiwango alichokionyesha, pengine tunaweza kuiona Simba ikifanya maajabu ya kwenda hadi hatua ya fainali.
Nafikiri hivyo, na kwa sasa nafikiri timu kama Zamalek ndio iko bega kwa bega na kiwango cha Simba. Simba kama ingetolewa na Al Masry ingekuwa imetolewa na timu dhaifu kuliko zote ilizowahi kucheza nazo kwenye mashindano yoyote yaliyoandaliwa na CAF. Kwa hiyo mimi nilitegemea kwamba Simba itapita, sema mpira unadunda kama unavyofahamu. Lakini Zamalek sasa ndio mbavu sawa na Simba. Kwa hiyo tuje tuangalie mpira, na kama mnavyojua mnyama anakuwa timu nyingine kabisa anapokuja mashindano ya kimataifa. Na tegemea Simba itaingia fainali na itachukua hili kombe.
Tumeona tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewapongeza Simba kupitia mtandao wake wa Instagram, na tayari sasa wizara husika mna nini ambacho mnajipanga kwa ajili ya Simba especially katika hatua kubwa ambayo pengine inaweza hata kuleta kombe?
Sisi kama unavyojua, sisi ushirikiano ambao tunautoa haujawahi kumithilika katika wakati wowote serikali kusapoti vilabu, na hali haitakuwa tofauti kwenye swala la Simba. Tunaahidi kwamba tutaisapoti kwa uwezo wetu wote kwa 100% na kuhakikisha inafika kwenye hatua kubwa kabisa ambayo ndio
Pengine ujumbe wako sasa kwa wana Simba kuelekea hatua ya nusu fainali ni kipi ambacho unachowasisitizia?
waendelee kuisapoti timu yao. Unajua sisi tunachofanya, tunafanya yote nje ya uwanja, tunasapoti timu yetu, alafu tunawaachia wachezaji wafanye wanavyofanya, lakini naamini wachezaji wanakuwa motivated kweli kweli wanavyoona jinsi ambavyo wanapata support kutoka kwa washabiki, na niwaombe washabiki wa Simba, Simba haiwezi kuwa timu ilivyo sasa bila support yao. Wanafanya vizuri sana na hawaisupport Simba, wanaisupport Tanzania.
Okay. Sawa. Goli la mama ni kama limeleta motisha ama Simba wenyewe wamejipanga kwenye huu mchezo?
Goli la mama Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa na mwanamichezo namba 1 kwa sababu hiyo, kwamba anasapoti kwa namna yoyote anayoweza. Na hii ya goli la mama imekuwa ikiongeza motisha. Umeona hapa timu zimekuwa zikila nyingi nyingi hapa kwa sababu ya goli la mama. Kuna mtu siku hapa atakuja kula 8 hapa 9. Kusema kweli, kwa sababu Mheshimiwa Rais baada ya kuweka motivation hii hata wachezaji, unajua mimi nikikupa laki hapa sio sawa na Mheshimiwa Rais akikupa laki. Mheshimiwa Rais akikupa laki unaweza hata usiende kuitumia ukaifuga ndani hata kama huna kitu. Kwa hiyo goli la mama lina motivation ya kutosha, na nichukue fursa hii kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa motivation hii anayowapa wachezaji wa mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini.
Shukrani sana.
Asanteni sana.